Namna ambavyo mmehamasika kuja kuangalia huu mpira, fainali ya kati ya Mlembwe na Barikiwa. Niwapongeze sana. Niseme neno moja, ligi hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha nini? Sensa. Sensa ambayo itaenda kufanyika tarehe 23 Agosti ndio lengo la mpira huu. Pamoja na kufurahi, pamoja na furaha tuliokuwa nayo, lakini lengo letu liko pale pale, ni sensa tarehe 23. Kwa nini tunahamasisha? Ndugu zangu wanaliwale, maendeleo ya serikali yoyote yale hayawezi kuja bila kujua idadi ya watu husika kwenye wilaya husika. Na kama yatakuja, yatakuja kwa idadi hiyo ambayo mliihesabu. Kwa mfano sasa hivi tunaletewa mahitaji, sensa inayotumika ni 2012. Sasa wote tumashahidi, 2012 tulipata changamoto, watu waliojihesabu kule ni wachache, kiasi kwamba sasa mahitaji yanakuja kwa idadi ile, utaona tunapunjika, hatupati kile ambacho kina uhalisia na sisi idadi yetu. Kwa hiyo tukasema mwaka huu 22 tusifanye makosa yale, kwa sababu tukifanya makosa haya yatatugharimu kwa miaka 10 ijayo, kutoka 22 mpaka 32. Sasa tusiicheleweshe Liwale. Mwenye kuitaka Liwale iende mbele ni wewe mwana Liwale, na utaipeleka mbele kwa kuhesabiwa. Sasa usipohesabu hutomkomoa mkuu wa wilaya. Mimi kazi yangu naifanya, hiyo inaendelea. Hutomkomoa na afisa tarafa, wala hutomkomoa mtendaji yoyote wa serikali, bali utaikomoa Liwale, itakuwa inapunjika Liwale. Sasa tusiikomoe Liwale. Wakati wenzetu wanahesabu, wanapelekewa miradi mingi ya maendeleo, sisi hatuhesabu, maana yake umkomoi Liwale. Sasa nimesema twendeni tukahesabiwe. Kuhesabiwa sio dhambi. Hata hapa tumejua timu ile ina wachezaji, tumewahesabu. Hakuna kitu unafanya wewe bila kuhesabu. Leo umetoka nyumbani mmekula, unajua tumekula tuko watano, nusu kilo hiyo, si umehesabu? Na serikali hivyo hivyo lazima ikuhudumie, ikuhesabu. Sasa tusiikomoe Liwale. Mimi la kwangu nalimaliza, natoa hata hamasa ili wewe ukahesabu. Lakini usipokwenda ni la kwako. Sasa miaka 10 itaendelea kupiga hatua kidogo kidogo. Hatutaki iwe hivyo. Sasa ili uone itaenda kwa kasi, hesabu, alafu iachie serikali ifanye kazi yake.